Naam, karibu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli ya Ghulam Herbs, ambapo tunahusika na ufundishaji wa madawa mbalimbali ya asili yanayotokana na maeneo yetu ya Afrika, lakini pia wakati mwingine hata yanayotoka nje na Afrika, lakini kubwa ni tiba asili. Mti huu unaoona hapa mbele yako, majani yake yako kama hivi unavyoona. Mti huu kwa kwetu unaitwa msemelele. Mti huu unaitwa msemelele na wengine wanaoita msemelea. Mti huu mti wake jiti lake liko hivi kama unavyoona, lina mabaka mabaka hivi, umeona. Na wenyewe huwa una tabia ya kuota kwa mfumo wa unakuwa unaota kwa mfumo kichaka, yani kanakuwa kipukutu, kinakuwa kipukutu au kichaka. Hata pale ukiangalia huu hapa uliomea hivi wote ni msemelele, huu wote ni msemelele namna hii. Sasa mti huu ni mti ambao una faida kubwa sana. Kwanza umeitwa msemelele, maana yake msemelee. Kwa hiyo una kazi ya kuwafanya watu ambao wanakuwa wanakusema sema, kuwafunga midomo, kuwafanya watu wasikuseme mmea huu. Hizo ni miongoni mwa faida zake. Inapokuwa wewe ni mtu ambaye unaandamwa sana na maneno maneno, basi chukua mti huu ufuate, uchimbe mizizi yake, chemsha, tumia kuogea mizizi hiyo kwa manuizi yako, tumia kuogea kwa manuizi yako. Lakini pia una uwezo wa kuwa unafanya nyungu wa majani yake, unachukua majani yao kwa wingi, chuma, fanya nyungu. Lakini faida zingine, mti huu ni mti ambao kama mtu anasumbuliwa na mashetani, anasumbuliwa na vinyamkela, anasumbuliwa na mapepo mabaya, basi ni mzuri sana kwa kuchanganya katika miti yako ile ya nyungu. Unaondoa kwa haraka sana kesi hizo. Lakini pia mtu ambaye anatafuta watoto wapati, mti huu ni mti mzuri kama unachimba mizizi yake kwa kuchanganya na mizizi ya mti wa mkole. Na Mwenyezi Mungu akibarikia pia huu mkole nitauleta na picha yake mtaiona. Kwa hiyo ukichanganya pamoja miti hii miwili, mtu akawa anatumia, yule ambaye anatafuta mtoto apati kila wakati, basi mtu huyo atakuwa ni mwenye kupata watoto. Kikubwa ajue nini kinachomsumbua, kikubwa ajue nini kinachomsumbua kwanza. Kama ana uvimbe basi ukatolewe huo uvimbe. Mirija imeziba basi kwanza patolewe hiyo hali ya kuziba kwa njia zetu tu za asili, pasi na kupasuliwa wala nini. Basi baada ya hapo akitumia hii mizizi, Mwenyezi Mungu atajalia mtu huyo kuweza kupata mtoto, kwa kuwa mizizi yake hii inafanya kazi ya kupevusha mayai, inafanya kazi ya kuvuta kizazi kuwa karibu zaidi na kukirutubisha iwe rahisi kuweza kushika ujauzito. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa faida zake chache sana. Lakini kama utachukua haya majani ukayakausha, ni mazuri sana kwa kuogea, kuondosha ondosha nuksi na mikosi. Lakini pia una uwezo wa kuwa unaogea kama wewe ni mtu ambaye unaandamwa na kesi. Kama unaandamwa na kesi, unahitaji ushindi juu ya hiyo kesi. Na kesi hapa namaanisha wale wanaoonewa, sio wale ambao wanafanya makosa makusudi wakitegemea kwamba watatumia dawa ziwasaidie. Hapana, wale ambao wanakuwa wameonewa. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, kwa unatumia unachanjia katika paji la uso na katika kisogo na katika mashavu. Lakini pia unakuwa unaogea ndani ya siku 3 kabla ya kwenda kwenye kesi, kisha nenda, utaona tu mambo yanakuwa bam bam kabisa, wala hautasumbuliwa. Naam, karibu Ghulam Herbs. Share hii video kama umeipenda, wengine nao pia waweze kufaidika. Lakini pia subscribe katika channel yetu kama bado hujasubscribe. Lakini pia uweze kucomment kama kuna lolote ama kuna chochote ambacho hujakielewa au unahitaji ufafanuzi zaidi, basi inakuwa vizuri zaidi. Naam, unaweza kutupata kwa mawasiliano 0654 098753, 0654 098753. Hiyo namba iko WhatsApp, lakini pia kawaida inapatikana, na namba nyingine ni 0782 787074, 0782 787074. Karibu sana. Naam.